Them chapati.
Mimi ni Barbara Hassan na hii ni Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Evans Bukuku. Yes, tunaye pia afisa biashara mwandamizi kutoka TanTrade Lea. Bila najua tunafunga funga hapa na maswali mengi yameshajibiwa.
Ndio.
Kuna mtu mmoja kwetu hapa alikuja kwenye interview, anafanya kazi ubalozi wa Uingereza, Andrew, si ndio?
Yeah.
Andrew Mahiga alisema kabisa kwamba mwekezaji anapokuja kwako katika labda njia ya kufanya partnership, kuongeza uwezo, kupa fedha na kadhalika, moja kati ya vitu ambavyo anaangalia sana team ulionayo, sio mambo ya one man army. Ndio tunazungumza kwamba ukiumwa wewe na biashara unashangaa imelega ghafla.
Biashara imeumwa. Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye hali ya kujenga uwezo, umesema kunatoa mafunzo. Mafunzo haya kwanza ni gharama, pili ni katika maeneo yapi zaidi na inachukua muda gani?
Asante. Sisi kwa sababu sisi ni taasisi ya tunaita ni taasisi ya huduma, ina maana ni huduma wezeshi. Mafunzo yetu sisi ni bure kabisa, na huwa tunayatoa katika nyanja tofauti tofauti kama ambavyo nimeweza kwenda kutangulia kusema awali. Kunayo ya masoko, unamfundisha mtu namna gani ya kuweza kutafuta masoko. Maana tunajua mwisho wa siku mtu anapofanya biashara yake au anapozalisha biashara yake anatamani iweze kufika sokoni. Kwa hiyo tunafundisha kuhusiana na usimamizi wa masoko, lakini pia tunafundisha ule usimamizi wa biashara kama nilivyokwenda kusema, lakini pia kuhusiana na masuala ya fedha, ambapo kama unajua ni tamaduni ya wafanyabiashara wengi hawana ile taratibu ya kuweza kuweka vitabu vyao vya fedha vizuri, kwa maana ya kuweka kumbukumbu.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kujua nimetumia kiasi gani, nimepata kiasi gani, na usipokuwa na kumbukumbu sahihi za biashara, tunasema inaenda kuathiri pia na masuala mengine. Ndio wengine unaweza kukuta wanakimbia masuala ya kikodi na nini, kumbe wangeweka hesabu zao vizuri, ingekuwa tu ni rahisi kuweza kujua hivyo. Kwa hiyo tunawafundisha watu pia kuhusiana na hayo masuala ya utunzaji kumbukumbu wa biashara. Maana tunasema mali bila daftari inapotea bila habari.
Potea. Yeah.
Kwa hiyo pia tunafundisha kuhusiana na hiyo masuala ya utunzaji kumbukumbu za biashara.
Okay. Na mwisho kabisa, process kupata chapa ya TanTrade, muda. Watu wengine wanaogopa kwamba mimi naanza leo sasa hivi nikapata mwezi wa nani mwaka ujao mwezi wa 8.
Lakini sasa yes, wanasubiria ule mchakato wa mwisho kabisa. Kuna maeneo unatakiwa kwanza uende ukafuata kama TBS.
Let's say for example mimi tayari niko sokoni.
Ndiyo.
Aha, hapo sasa umemrahisishia.
Niko sokoni tayari. Mimi ni mjasiriamali. Nahitaji kufanya grade nipate made in Tanzania. How long does it take na inafanya nini?
Asante sana. Kwanza napenda kuhakikishia Watanzania kwamba huu mchakato umerahisishwa sana. Unafanya kwa njia ya mtandao mahali popote ulipo.
Kweli.
Ehe, kila kitu unafanya kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni spidi yako tu. Na sisi kwa tumejiwekea ndani ya siku 3. Ninaposema ndani ya siku 3, ina maana ukiwa umeshakamilisha vile vigezo vyote nilivyosema awali, unaweza ukaapply saa 1, saa 3, kwa sababu umeshapata nembo yako. Ile nembo yako unaipata kwa mtandao. Na sasa unafanyaje? Ni mtu anaingia kwenye tovuti ya TanTrade kwa maana ya www.tantrade.go.tz. Akiingia pale kuna sehemu imesema huduma mtandao. Anabonyeza ile huduma mtandao, kuna sehemu imesema kabisa Rajamu ya Tanzania. Ile Rajamu ya Tanzania ndio hiyo namna kuweza sasa kuipata hiyo made in Tanzania. Ukifungua ni kuna fomu tu ambayo unajaza taarifa zako, jina lako, taarifa za kampuni yako na vile vitu ambavyo nimevisema vile awali, unavipandisha kwenye mfumo. Ina maana kuna afisa ehe, una upload.
Una upload.
Kwa hiyo ukisha upload kwako wewe unatuma, umekamilisha. Ina maana afisa sasa wa ndani ndo anaenda kushughulikia ile ombi lako. Kwa hiyo ina maana verification sisi tunachokifanya kwa sababu tunashirikiana na hizo taasisi, mtandao pia ndo ambao unavuta hizo taarifa kuona kwamba kile mtu alichokiweka ni sahihi. Kwa hiyo nikishaona kwamba kile mtu alichokiupload na kile ambacho kinanijia kwenye mtandao ni sahihi, namrudishia mtu ombi lake kwamba limekubaliwa. Akifungua anaikuta hiyo nembo pamoja na cheti. Mwenyewe ana download, anaweza kuiweka kwenye bidhaa yake. Anapata tuna ile maelekezo kwamba ni mahali gani ambapo anatakiwa kuiweka ile bidhaa yake.
Sio sehemu yoyote tu.
Yes, sio sehemu yoyote tu.
Na bei?
Kwa bei kimsingi hakuna bei ambayo tuna Tunaenda kuitoza, isipokuwa ni ile gharama tu ile ya mchakato wa maombi ambayo ni shilingi 10,000 tu, ambayo tunaamini kila Mtanzania ana uwezo.
Uliposema kimsingi nikajua kimsingi.
Na nikaanza hapo. Unajikoki.
Nikajua 10,000.
Hapana, sisi hatuna mbambamba tunasema.
Teni.
Ah, safi sana.
Sisi ni Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, yani tunawezesha.
Mwekundu wa Msimbazi.
Kwa hiyo biashara zikiwa zinakuwa zinaenda sokoni, sisi ndo tumefanya kazi. Kwa hiyo ni wawezeshi zaidi.
Okay.
Umesikia? Teni, unaingia Made in Tanzania, ingia mtandaoni pale.
So long as
Amna, as long as ukidhi vigezo na masharti. Au sio? Huku hamna vishoka vishoka sijui. Ngoja nikusaidie.
juu kwa juu
Na hiyo chapa siko imeweka sehemu yote.
Kabisa.
Ina sehemu maalum.
utaelekezwa.
Yeah, unaelekezwa kwa njia hiyo ya mtandao.
Thank you very much.
Safi.
Bilal, tunashukuru sana. Thank you kwa uwepo wako.
Asante sana.
Neno lolote la kufunga?
Asante sana. Labda nimalizie kwa kuweza kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuhusiana na hii Made in Tanzania. Hii Made in Tanzania kama tunavyoenda na ile kauli mbiu yetu, Made in Tanzania, fahari ya Tanzania. Kwa kila Mtanzania aweze kujisikia fahari kuweza kupenda vitu vinavyozalishwa nchini. Tutoe ile kasumba ya kuona kwamba labda cha nje ndo kibora zaidi kuliko cha ndani. Kwa hiyo tujenge ile utamaduni wa kupenda na kuvithamini bidhaa zetu za ndani. Lakini vile vile kwa wazalishaji, natoa wito pia kwao kuweza kuitumia hii nembo ili tuweze kuipeperusha bendera yetu Tanzania kwa pamoja. Ni bendera ya uasili, uzalendo na wa kitaifa. Asante sana.
Asante sana. Huyu ni afisa biashara mwandamizi kutoka TanTrade, anaitwa Leah Msaga. Asante sana.
Asante sana Evans.
Next time karibu sana hapa Mjini FM.